Salamba cheza back pass huku, napambanishwa kwenye boksi, jaza mpira mrefu huku, ametema Mrisho Reliants Lusajo, naweka kambani. Reliants Lusajo anawatanguliza Namungo. Cheers liinuliwa ina Fredi Tangalo, ikafika mikononi mwa Mrisho Musa, lakini akaituliza kwa Reliants Lusajo. Edson Katanga akawa anajaribu kuchukua majukumu ya mlinda lango Mrisho Musa, lakini mambo yakashindikana. Reliants Lusajo nyota huyu katika dakika hizi kiwatanguliza Namungo. Ikiwa mpira wanashuka sasa huku Mande George poteza mpira huko Nsigamasabo, imepenyezwa hii Reliants Lusajo anafinya mtu Reliants Lusajo. Hii nini sasa? Reliants Lusajo imemchukua dakika 2 tu kurejea kambani kwa mara ya pili, anawafungia Namungo goli jingine la pili. Ubao wao ukisoma 2, wakati JKT Tanzania wana kitu. Kosa lianzia hapo, ikapenyezwa pasi nzuri ikafika kwa Reliants Lusajo, katisha anapiga kafinya, akakaa chini Katanga, akalala chini Mrisho Musa. Reliants akasema mimi naiweka hapa. Pasi nzuri kutoka kwa Nsigamasabo Steve, angalia ya Kadesh, akalala zake, akainua juu, akamwacha Mrisho Musa chini na kuandika goli la pili. Reliants Lusajo. Mambo ni burudani kwa Namungo. Daniel Ruben Lianga ambaye amekuwa ni goal kick. Haya, Reliants Lusajo katikati yao. Reliants Lusajo anaweka goli la tatu, linaokolewa kunyavu, anatoka nalo hat-trick, goli la tatu. Hii si tu Namungo kuongoza, ni goli la tatu. Mwakilishi wa kimataifa Tanzania, kombe la shirikisho Namungo, wakionesha wazi wazi kwamba sisi ndio wale tunaoiwakilisha Tanzania kimataifa. Goli la tatu kwa Namungo, goli la tatu kwa Reliants Lusajo. Mpira wa juu juu ulisubiriwa chini huku ukakutana na mtaalam Reliants Lusajo katikati ya Michael Aidan na ushahidi wa David Mwantika, kaenda kuiokoa, akapita nayo nzima nzima, katoka na yeye. Ulikuwa ni mtihani kwa watu watatu, ameuacha Reliants Lusajo. Pole David Mwantika, na kwenda kushangilia kwenye byline kibendera kule. Namungo wanawini kuupata JKT Tanzania. Ameijaza huku Maranya. Haya, Musa Daudi ametenga hapa kwa Lianga. Yapo Musa Said anafuta ile sifuri ya JKT na kuweka moja. Musa Said ni sabu ameingia kipindi hiki akichukua nafasi ya Abdallah Waziri kufunga goli la kwanza kwa JKT mbele ya magoli matatu ya Namungo. Ilikuwa ni nzuri, hata hivyo aliicheza na Imana ikakutana na mguu wa Musa Said ambaye ndiye alianzisha hii kwa Daniel Ruben Lianga, na akaja kukutana nayo yeye baada ya kudeflect kwa Jonathan Nahimana. Na ndio afadhali. Tazama kona hii hapa. Hii hapa inapita, mwamuzi anasema ni nini? Ameshasimama kwenye kidoti kile cha penalty, mtu alinawa. Kigi Makasi alipambanisha hii, ikaenda kukutana na mikono ya beki. Angefanyaje tena? Aliigusa ile, ni Jafari Mohamed, anapewa na Jim Magulu, hapana shaka, ili aweze kufikisha goli la nne naye Najim Magulu, goli lake la nne katika mashindano haya msimu huu. Najim Magulu na anaubeba mpira kuupeleka kati, kwamba muda bado jamani. What a penalty! Alimtaifisha Jonathan Nahimana, akaenda huku mpira ukaenda huku. Unaweza ukamlaumu bure tu.